Tuanze kwa kuangalia gazeti la Nipashe ambapo lenyewe limeandika Kilango atoa ya moyoni, aibukia kanisani na kufananisha kutenguliwa kwake na mjamzito alijifungua mwanawe akafariki dunia. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Kilango Malecela ameibukia kanisani na kutoa maoni ikiwa ni siku 5 baada ya Rais Dr. John Magufuli kutengua uteuzi wake. Kilango ambaye Jumatatu wiki hii uteuzi wake ulitenguliwa baada ya kudai kuwa mkoa wa Shinyanga. Nafikiri habari hii ina mwendelezo katika ukurasa wa 29. Lakini kuna habari nyingine ambayo inasema polisi wakubali yaishe mkataba wa Lugumi, mmiliki wa kampuni hiyo hajichimbia mkoani Morogoro. Serikali inavyoziangamiza Muhimbili na Ocean Road. Mamlaka ya hali ya hewa TMA tahadhari mvua za upepo mkali zaja. Mhando wa TANESCO hashinda kesi. Mahakama yataka kukamilika upelelezi kesi ya kina Lugola. Bodi meneja wafanyakazi Machinga Complex watimuliwa. TAKUKURU ya kwama kuwashtaki wala rushwa. Ukurasa wa pili tunaangalia habari ambayo anasema mahakama yataka kukamilika upelelezi kesi ya kina Lugola, ni habari ambayo inaendelea. Upande wa jamhuri umeagizwa kukamilisha upelelezi wa kesi inayowakabili wabunge watatu Ahmad Sadiki wa Mvomero, Kangi Lugola wa Mwibara na Victor Mwambalaswa wa Lupa, wote wa CCM wanaokabiliwa na shtaka la kushawishi na kuomba rushwa shilingi milioni 30 kwa mkurugenzi mtendaji wa wilaya ya Gairo. Pia imeagiza kukamilisha upelelezi huo kwa kuwa washtakiwa ni wawakilishi wa wananchi na kwamba watahitaji muda wa kuhudhuria vikao vya bunge kwa ajili ya watu waliowapa dhamana. Wataka sheria kandamizi kwa wanawake watoto zirekebishwe. Mashirika 8 yasiyo ya kiserikali ambayo yanajishughulisha na utetezi wa haki za binadamu nchini yametaka sheria 4 ambazo zinazochangia ongezeko la ukandamizaji na unyanyasaji kwa wanawake na watoto zirekebishwe. Ukurasa wa tatu wenyewe umeandika polisi wakubali yaisha mkataba wa Lugumi. Ni siku 10 za vigogo wa jeshi la polisi kurushiana mpira juu ya agizo la kamati ya bunge ya hesabu za serikali kuhusu mkataba wenye harufu ya ufisadi wa shilingi bilioni 37 kati ya jeshi hilo na kampuni ya Lugumi Enterprises. Chombo hicho cha dola kimesema kitawasilisha mkataba huo ndani ya muda lililopewa leo. Akizungumza na Nipashe, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi Meja Jenerali Project Rwegasila alisema mkataba huo utawasilishwa kwa wakati kama ambavyo bunge limeagiza. Kigwangalla aiomba IAEA kuchangia ununuzi mashine ya saratani nchini. Tanzania imeuomba wakala wa kimataifa wa nguvu za atomic kuiruhusu inunue mashine ya kutibu saratani ambayo inaitwa jina la LINAC licha ya mradi huo kusitishwa hivi karibuni. Serikali yaeleza sababu za kuzima simu feki Juni. Serikali imesema imeamua kuchukua uamuzi wa uzimaji simu feki ifikapo Juni 16 mwaka huu kutokana na madhara mbalimbali yatokanayo na simu hizo. Imesema miongoni mwa madhara hayo ni ya kiafya pamoja na kupotea kwa mapato mengi kutokana na uingizaji wa simu hizo nchini. Ukurasa wa 5, da kuonja daraja la Kigamboni bure kesho. Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake kesho wanapata fursa ya kulitumia kwa mara ya kwanza daraja la Kigamboni ambalo linatarajiwa kufunguliwa rasmi na Rais John Magufuli Jumanne ya wiki ijayo. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, meneja mradi kutoka kampuni ya China Railway Construction Engineering Group ambao wametekeleza mradi huo kwa ushirikiano na kampuni ya China Railway Major Bridge Group, Zhang Bangshu alisema siku ya Jumamosi wataruhusu wakazi hao na magari kupita bila kutozwa katika daraja hilo lililogharimu dola milioni 135 za Marekani kujengwa. Na habari picha hapa inamuonyesha mmoja ya aliyekuwa mkuu wa mkoa ambaye amedumu kwa siku 22 baada ya wanasema kutumbuliwa jipu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza lenyewe limeandika Marekani yaahidi kuendelea kutoa msaada kwa sekta muhimu. Ajira milioni 8 zimeundwa ndani ya miaka 8.
Ndiyo ripoti ambavyo nasema, ripoti ya NBS. Katika kurasa wa pili, Marekani yaahidi kusapoti kwa sekta binafsi na kwa sekta muhimu za Tanzania. Lakini ukurasa wa tatu ambayo yenyewe imeandika mahakama imewachia huru waliokuwa vigogo wa TANESCO wa 4 mara baada ya kushinda kesi hiyo. Na habari picha katika gazeti hili inaonyesha kwa namna gani hapa kuna asilimia 11.7 ambayo hiyo ilikuwa ni ya watu ambao waliokosa ajira, na hapa imeonekana kidogo wimbi la watu waliokosa ajira limeshuka. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika TAKUKURU yabeba faili la Lugumi, wakili alia rushwa kesi ya Mhando. Lakini kuna habari nyingine inasema Watanzania wanapenda matanuzi, kuna ulevi, starehe, usingizi, simu, soga na pool. Kamati yaikataa taarifa ya NSSF. Simbachawene amvunja bodi Machinga Complex, waliofunga mita za mafuta bandarini Dar kikangoni. Jela miaka 3 kwa kuuza bila kutoa risiti. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 7. Ukurasa wa pili, uliofunga mita za mafuta bandarini Dar kikangoni. Tuangalie habari hii ambayo yenyewe inasema kamati ya miundombinu imeitaka serikali kuchunguza kwa kina na kuchukua hatua za kisheria kwa yeyote aliyehusika na kufungwa mita za mafuta zilizopo bandari ya Dar es Salaam bila kufanya kazi kwa miaka 5. Mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Norman Sigalla alisema kuna haja ya serikali kujiridhisha kwa umakini lengo la kufungwa kwa mita hizo na sababu ya kufungwa kwake, kisha ichukue hatua. Kamati na nukuu, kamati yetu inatambua wajibu wake ikiwemo kuielekeza serikali, kuishauri na kuikosoa bila uoga. Tulitembelea tukaona zile mashine, moja ya mafuta ya dizeli tayari ilifungwa na inaendelea kufanya kazi, na sasa hiyo nyingine serikali inapaswa kwenda ndani zaidi kiuchunguzi na kuchukua hatua kali kwa yeyote aliyehusika. Hiyo ndiyo nukuu. Marekani kusaidia miradi ya afya na elimu licha ya kuzikosa fedha za shirika la changamoto za milenia MCC Tanzania itaendelea kunufaika na misaada ya maendeleo kutoka serikali ya Marekani zitakazotolewa kwa ajili ya kufadhili miradi ya afya na elimu. Hivi karibuni bodi ya MCC ilitangaza kusitisha kutoa shilingi trilioni 1.3 kutokana na marudio ya uchaguzi wa Zanzibar na udhaifu wa sheria ya makosa ya mtandao. Fedha za MCC ya angalabu hutumika kwenye miradi ya umeme na miundombinu. Trilioni 1 zahitajika elimu bure. Watanzania watu wa matanuzi. Ni hatari, ndiyo ishara inayoonyeshwa na matokeo tafiti iliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS uliobaini kuwa Watanzania wanatumia asilimia 71 ya muda wote kustarehe badala ya kazi za uzalishaji. Katika taifa ambalo kiongozi wake anahimiza watu kufanya kazi ili kujikwamua kiuchumi, wananchi wanatumia muda mwingi kustarehe, kulala na kucheza na kufanya shughuli za kujihudumia zisizochangia uzalishaji kiuchumi, utafiti huo umeonyesha. Ukurasa wa 4, TAKUKURU kubeba faili la Lugumi. Sakata la kampuni ya Lugumi iliyoingia mkataba wa shilingi bilioni 37 na jeshi la polisi wa kufunga mashine za kielektroniki za kuchukua alama za vidole nchi nzima sasa limetua TAKUKURU baada ya taasisi ya kupambana na rushwa kuchukua faili lake la usajili, Mwananchi imeelezwa. Kampuni hiyo ilibainika kutotimiza matakwa ya mkataba wake baada ya kufunga mashine 14 tu kati ya 106 ilizotakiwa kufunga licha ya kulipwa zaidi ya asilimia 90 ya fedha kwa mujibu wa mkataba. Kamati ikataa taarifa ya NSSF, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5. Taarifa ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF iliyowasilishwa jana kwenye kamati ya bunge ya katiba na sheria imekataliwa baada ya kubainika upungufu ukiwemo udhaifu wa sera ya uwekezaji na kiasi cha fedha kilichowekezwa katika miradi iliyopita. Uamuzi huu umekuja wiki moja baada ya kamati hiyo kuagiza kusimamishwa miradi hiyo yote mipya ambayo inatarajiwa kutekelezwa na NSSF hadi serikali itakapopitia ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG na kujiridhisha na utendaji wa mfuko huo. Sheria ya manunuzi ya umma ifanyiwe marekebisho, ni maneno ya wabunge. Kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Mazingira imeitaka serikali kuifanyia marekebisho sheria ya manunuzi ambayo inayozuia taasisi za mashirika ya umma kununua bidhaa za ndani Zenye gharama ya zaidi ya shilingi bilioni kwa sababu inaua viwanda vya ndani. Simbachawene avunja bodi ya Machinga Complex. Dar es Salaam, ni habari ambayo imetokea Dar es Salaam. Waziri wa Nchi katika Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amevunja bodi ya soko la Machinga Complex lililopo Ilala Mchikichini, manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam na kulikabidhi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda. Ujenzi wa soko hilo ulikamilika mwaka 2010 baada ya halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kukopa shilingi bilioni 12.7 kutoka katika mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kwa lengo la kuliweka jiji hilo katika hali ya usafi na serikali kupata mapato yatokanayo na shughuli zinazofanywa na wafanyabiashara hao. Jengo hilo lenye uwezo wa kuchukua wamachinga 4206 limepoteza malengo kwa wafanyabiashara hao kushindwa kuhamia kutokana na kile kinachodaiwa kuwa ni urasimu wa bodi hiyo. Jela miaka 3 kwa kuuza bila kutoa risiti. Mfanyabiashara Manji na Liadhara amehukumiwa kifungo cha miaka 3 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 2.2 baada ya kupatikana na hatia ya kuuza bidhaa bila kutoa stakabadhi kwa mteja. Matapeli wa ajira wanaswa. Jeshi la polisi nchini linawashikilia watu wawili wanaodaiwa kufanya utapeli kwa kutumia mwamvuli wa taasisi fulani kuwakusanya na kuahidi vijana kuwa watawapatia ajira kupitia asasi walizodai wanatoka. Mkapa hataka sekta binafsi kusaidia jamii. Rais mstaafu Benjamin Mkapa amezitaka sekta binafsi kuwa karibu na serikali ili kuimarisha sekta ya afya nchini. Mkapa aliyesema hayo juzi katika harambee ya kuchangia taasisi ya Benjamin Mkapa ambayo ilifanikiwa kupata bilioni 17 zitakazotumika kuimarisha sekta ya afya kwa wenye mahitaji maalum. Mkurugenzi wa NGOs mahakamani. Mkurugenzi mtandao wa mashirika yasiyo ya serikali ya wilaya ya Ngorongoro mkoa wa Arusha, Samuel Nangiria amefikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kuendesha shirika hilo bila usajili wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. DC amsimamisha kazi mtumishi kitengo cha ukimwi wilaya ya Ileje. Na katika ukurasa mbele kuna habari picha, lakini ni ndogo sana upande wa kushoto kwako, inamuonyesha Mohamed Mo Dewji, Mohamed Dewji ambaye akimkabidhi tuzo Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa. Lakini kuna habari ilisema Watanzania wanapenda matanuzi, na hapa kuna asilimia 71 ambayo inaonyesha ya saa za kazi watu hutumia muda huo kwa kufanya shughuli zisizozalisha. Lakini kuna ulevi ambao unywaji wa pombe wakati wa saa za kazi na baada ya kazi. Hapa imeonyesha pia watu wanapenda muda wa kazi unatumika kujishughulisha na starehe badala ya kazi, tutaangalia. Lakini kuna nyingine inasema muda mwingi unatumika kulala badala ya kufanya kazi za kujiongezea kipato. Kuna matumizi ya simu, muda mwingi wa kuchati Facebook, WhatsApp na mitandao mingine ya kijamii. Muda mwingi unatumika kwenye mazungumzo yasiyo na tija ambayo ni soga. Vijana hutumia muda mwingi kucheza pool table baada ya kufanya kazi. Hayo ndio mambo ambayo Watanzania wanayapenda baada ya kufanya kazi. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe limeandika Lugumi haiponi, bunge la komalia mkataba wa kampuni hiyo na polisi. Mhando mkewe waibwaga serikali, wakili TAKUKURU afyatuka dai hukumu imejaa rushwa. Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwachia huru aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa shirika la ugavi wa umeme Tanzania TANESCO William Mhando na wenzake waliokuwa wakikabiliwa na tuhuma nne ikiwemo matumizi mabaya ya madaraka, kugushi na kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu baada ya kutopatikana na hatia. Haki Elimu yatoa mambo matano. Taasisi ya Haki Elimu imetaka serikali kutekeleza mambo matano wakati ikipanga bajeti ya sekta ya elimu kwa mwaka 2016 mwaka 2017. Haki Elimu inajishughulisha na masuala ya elimu imejitokeza kutoa mambo hayo zikiwa zimebaki siku 5 kabla ya kuanza kwa mkutano wa bunge la bajeti mjini Dodoma. Watanzania asilimia 71 wanapenda kula bata. Wakati Rais Magufuli akihimiza Watanzania kufanya kazi, ripoti ya utafiti iliyotolewa na Ofisi ya Taifa ya takwimu NBS inaonyesha asilimia 71 wa Tanzania hawafanyi kazi. Pia ripoti hiyo imebainisha Watanzania hao hutumia muda wao mwingi katika kufanya starehe, kulala na kujishughulisha na shughuli zisizo za uzalishaji mali. Rais wa Sudan Kusini kuwasili nchini leo. Rais wa Sudan Salva Kiir anatarajiwa kuwasili nchini leo kwa ziara ya kikazi ya siku moja. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, Mindi Kasiga alisema rais huyo atawasili saa 3 kamili asubuhi katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kasiga alisema baada ya kuwasili ataelekea moja kwa moja Ikulu kuonana na mwenyeji wake Rais Magufuli ambako atakuwa na mazungumzo. Baada ya kukutana na marais hao watasaini mkataba wa kuwezesha Jamhuri ya Sudani Kusini kuwa mwanachama kamili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo tangazo la kukubaliwa kuwa mwanachama lilitangazwa Machi mwaka huu katika mkutano wa wakuu wa nchi za jumuiya hiyo ambao ulifanyika Arusha. Haki elimu mambo matano. Taasisi ya Mkapa ya kusanya bilioni 1. Nderumaki yatumbuliwa rasmi. Rais Magufuli ametengua rasmi uteuzi wa mhariri mtendaji wa magazeti ya serikali TSN Gabriel Nderumaki. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa jana na katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi imeeleza kuwa Rais Magufuli ametengua uteuzi huo kuanzia Machi 18 mwaka huu. Kutokana na kutenguliwa kwa uteuzi huo, Rais Magufuli amemteua Tuma Abdalla kukaimu nafasi hiyo. Tuma Abdalla ni mhariri mtendaji msaidizi wa magazeti ya serikali TSN. Lugumi haponi uongozi Machinga Complex wafutwa. Mhando mkewe waibwaga serikali.